Taasisi ya Doris Mollel Foundation kwa kushirikiana na msanii Barnaba Disemba mwaka 2023 imetoa vifaa tiba kwa ajili ya kuanzisha wodi ya watoto wachanga mahututi Neonatal Intensive Care Unit ikiwemo watoto njiti katika hospitali ya Masiwani halmashauri ya jiji la Tanga. Akipokea vifaa hivyo, mbunge wa Tanga mjini na waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kuwa mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita kwa upande wa afya ya uzazi, mama na mtoto ni kujikita katika utoaji wa huduma bora kwa watoto wachanga, hususan watoto wanaozaliwa kabla ya wakati njiti, ili kupunguza vifo vya watoto wachanga. Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameipongeza na kuishukuru taasisi ya Doris Mollel Foundation kwa kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha Tanzania inafika malengo endelevu ya milenia ya kupunguza vifo vya watoto wachanga hadi kufikia vifo 12 kwa kila vizazi hai 1000 ifikapo mwaka 2030 kutoka vifo 24 kwa kila vizazi hai 1000 kwa sasa. Vifaa hivyo ni pamoja na vitanda vya hospitali viwili, mashine ya mwanga ya kutibu manjano moja, mashine ya kusaidia mtoto mchanga kupumua moja, puto la kumsaidia mtoto kupumua moja, mashine ya joto moja, magodoro ya kuongeza joto la mtoto 10, mashine za kutolea dawa kusaidia kupumua tatu, mashine ya kupima kiwango cha oksijeni kwa mtoto moja, pampu za miguu tano, pampu za umeme tatu, mashine za kutengeneza oksijeni mbili na mizani ya kupima uzito wa watoto wawili vyenye thamani ya shilingi milioni 35.